Na tunashukuru sana kwamba shauri hilo limefunguliwa chini ya jopo la majaji watatu, na leo tarehe 5 wamekaa pamoja na mawakili wa upande wa mlalamikaji ambaye ni mimi na wakili wa upande wa walalamikiwa wa CCM. Na katika mchakato huu ambao ulizungumzwa kwa kiasi, nitatoa tu briefing fupi kwamba baada ya malumbano kidogo ndani ya mahakama, mahakama ilikubali kwamba hapa hili shauri lina mashiko, lina kila sababu ya kusikilizwa. Na leo nataka kuzungumzia na kuwapa Watanzania taarifa au mnaita mrejesho wa kile ambacho kilizungumzwa katika Mahakama Kuu Dodoma leo tarehe 5 mwezi wa 8. Wale wanaokumbuka, ilikuwa inazungumzwa kesi ya kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambayo nilisema sana kwamba CCM imevunja hiyo katiba, na kwa muda mrefu kidogo nikawaambia nitakwenda mahakamani, na hata nilipopata nafasi ya kuongea na viongozi wakuu wa CCM bado walisisitiza kwamba chama hakijavunja katiba. Na wakati fulani fulani kuna wanachama wanaojitokeza na ni haki yao, wakiona kwamba chama hakijavunja katiba sawa, wana haki ya kusema, na mimi pia nina haki ya kusema kwamba wamevunja katiba. Sasa malumbano haya hayawezi kuendelea forever. Ndio maana nikafika mahali nikasema the only solution ni kwenda mahakamani tufungue shauri la kikatiba, na tunashukuru sana kwamba shauri hilo limefunguliwa chini ya jopo la majaji watatu, na leo tarehe 5 wamekaa pamoja na mawakili wa upande wa mlalamikaji ambaye ni mimi na wakili wa upande wa walalamikiwa wa CCM. Na katika mchakato huu ambao ulizungumzwa kwa kiasi, nitatoa tu briefing fupi kwamba baada ya malumbano kidogo ndani ya mahakama, mahakama ilikubali kwamba hapa hili shauri lina mashiko, lina kila sababu ya kusikilizwa. Kwa hiyo wale walalamikiwa wamepewa muda wa kwenda kujipanga, na ni muda mfupi kwa sababu shauri hili ni la haraka. Wamepewa muda usiozidi siku 7 wawe wameleta majibu yao mahakamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tarehe 14 mwezi huu tutakutana tena Mahakama Kuu Dodoma, na siku hiyo sasa itakuwa ndo siku rasmi ya kuhitimisha hili zoezi. Na ombi letu sisi leo lililokwenda mahakamani ni kuiomba mahakama inullify, yani ibatilishe huu mchakato mzima ambao umevunja katiba ya nchi na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mahakama haijafikia hapo bado, wanataka wasikilize pia upande wa pili nao wanajiteteaje. Kwa hiyo itabidi tusubiri hizi siku 6-7, na hiyo naamini kwamba tarehe 14 ili shauri litakapoletwa tena mbele ya hawa majaji, waheshimiwa majaji hawa, bila shaka tutapata sasa jibu kwamba nani yuko sahihi, nani aliyevunja katiba na nani ambaye amekosea kusema wamevunja katiba. Na of course mahakama itatoa maamuzi yake, na tunasubiri tuone itakavyokuwa. Nimependa kuongea na ninyi wananchi na waandishi kuwapa hiyo taarifa, kwa sababu jana na juzi mlisikia kwamba tunakwenda mahakamani, tumeshapangiwa tarehe, na leo kweli kabisa hilo shauri limeanza kuzungumzwa mahakamani. Hilo ni jambo la kutia moyo, na wananchi wakae wakisubiri Maamuzi yatakayotoka. Hilo ndo la muhimu nilotaka kuwajulisha. Endelee kwa sababu mahakama haijawazuia mpaka sasa, hawajaambiwa wasifanye huo mchakato wa ndani, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi, kama huo mchakato utathibitika ulikuwa batili, utafutwa.